Karibu tena mtazamaji wangu, mtu wa Mungu, naomba muda wako mchache ili ya kwamba nikaweze kuleta ujumbe wa Mungu katika maisha yako. Huu ni ujumbe ambao ya kwamba Bwana ameweka ndani mwangu, na ninaamini ya kwamba ninapousoma na ninapouleta mbele zako, mtu wa Mungu, hautakuacha jinsi ulivyo. Wengine labda unanitazama, lakini maishani mwako kuna vita, watu wamekuinukia, wale watu ambao walikuwa marafiki zako, hao ndio wa maadui zako sasa hivi. Nimekuja kukuambia ya kwamba usikate tamaa. Wacha kujiona ya kwamba uko peke yako. No, you will never walk alone. Kama wewe ni mtu ambaye unamtegemea Mungu, hakuna siku ambayo utatembea peke yako. Kumbuka Yesu akasema hata tuacha kama mayatima, bali anatuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Na kwamba tazama katika kitabu cha Zaburi pale 35 hapo 3 inasema, uitoe na mkuki uwapinge wanaonifuatia, waimbie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Ya kwamba hili ni ombi la mtu ambaye ya kwamba maadui wamekuwa sehemu ya maisha yako. Hili ni ombi la mtu ambaye ya kwamba uko na haki mbele za Mungu. Umekuwa ukitenda kazi ya Mungu katika njia ambayo inafaa, lakini maadui wameinuka. Labda ninaongea na mtumishi wa Mungu ambaye unanitazama, ya kwamba watu wameinukia huduma yako. Wengine wanasema kanisa lako ni devil worshiper. Wengine wanasema hauna Mungu. Wengine wanasema ya kwamba unajifanya. Lakini nimekuja kukuambia ya kwamba unapoomba ombi hili, naye Mungu anaenda kukupigania. Ya kwamba machozi ambayo umelia kwa siku mingi, kwa miaka mingi, imetosha. Wewe mama ambaye ya kwamba ulikuwa umeoleka kwa boma fulani, lakini mzee wako akaamua ya kwamba alete mke mwingine. Halafu sasa yule mama kila wakati anakuvuruga, anakunini, anakufanyia mambo ambayo haifai. Nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba usije ukakata tamaa. Usije ukakata tamaa. Ya kwamba panguza machozi yako wakati kama huu. Maana Mungu anaenda kutenda jambo, Mungu anaenda kutenda miujiza, Mungu anaenda kukupigania. Na wale ambao wamekuwa wakikupiga vita, ya kwamba watakiri ya kwamba kwa kweli yule Mungu ambao unaabudu ni Mungu wa ukweli. Na ya kwamba mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba, wacha nisome pale 2, inasema uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Ya kwamba huyu ni mtu ambaye ya kwamba vita zimechacha katika maisha yake. Na ya kwamba mtu wa Mungu, peke yako hauwezi. Nataka nikuhakikishie, peke yako hauwezi vita. You need somebody to help you. Na yule ambaye atakusaidia ni Mungu. Misuli zetu hazitatusaidia, kukula chakula kingi hakutakusaidia, kukuwa na marafiki wengi hakutakusaidia. Kila ambacho kitakusaidia kushinda vita kama mtumishi wa Mungu ni kupiga magoti, kuita kwa sauti la Bwana, pasa sauti, ambia Bwana ya kwamba shika ngao na kigao, uishike ngao na kigao, simama, kuja nipige, unisaidie. Na unapoomba hili ombi, mtu wa Mungu, Mungu atapigana kwa niaba ya wale ambao wanakupiga vita. Kumbuka baadhi ya watu ambao wanatupiga vita, wengine wako na pesa, wengine wako na umaarufu, wengine wako na uwezo wa kufanya kitu chochote. But when we call upon the name of God, mtu wa Mungu, Mungu anaenda kupigana kwa ajili ya maisha yako. Na ndiposa wakati kama huu, ya kwamba simama na kifungu cha 3, ya kwamba uitoe na mkuki uwapinge wanaonifuatia, uwaimbie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Ni wapi unategemea? Ni nini unategemea? Wakati vita zinakuja kwa maisha yako, ni wapi unakimbilia? Kimbilia kwa Mungu. Wachana na marafiki, wachana na mabazu, wachana na maaskari, wacha kutisha watu ati sijui nitakupeleka wapi. Wapeleke kwa ufalme wa Mungu. Ambia Mungu ya kwamba imefika wakati ukaweze kunipigania. Ambia Mungu ya kwamba peke yangu siwezi. Ambia Mungu ya kwamba ninakuhitaji and I need your help. Na unapofanya hivyo, Mungu atakuinua na Mungu atakubariki. Kwa hivyo mtazamaji wangu, unapopata nafasi, enda kaa chini, soma pale Zaburi 35 yote kuanzia 1 hadi 28. Na Mungu atakushindania, Mungu atakupigania. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako wakati kama huu. Tazama mtazamaji wangu, ninajua kuna mtu ananitazama. Maadui wamekuwa sehemu ya maisha yake, wengine ni watumishi wa Mungu, ya kwamba ile huduma ambao wanafanya Baba inapigwa vita usiku na mchana. Wengine ni waimbaji, zile nyimbo ambazo wanaimba Baba zinakejeliwa na watu wanawainukia. My Father, my Savior, vile ambavyo neno lako limesema katika kitabu cha Zaburi 35 pale 3, ya kwamba uitoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia, uwaimbie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Baba, imefika wakati ukaweze kupigania watazamaji wangu, ukaweze kupigania mafans zangu, ukaweze kupigania yoyote mahali popote ambapo ananitazamia. Baba, mpiganie, na Jehova anaposhinda vita, sifa na utukufu itaweza kurudia. Wengine ni wanandoa, vita zimeinuka kwa ndoa, Baba, wanapigwa vita kila wakati, lakini my Father, I know that you are going to fight this battle, na ninaamini ya kwamba watazamaji wangu, mafans zangu watakuwa washindi in the mighty name of God Jesus. Shalom, shalom, shalom.